So guys, today I'll be talking about Mercy Riziki. Mercy Riziki ni Mkenya amekuwa akifanya kazi Saudi Arabia and alikufa last year October. Alikufa na hakuwa mgonjwa, hakuna mtu anajua chenye kilimuua ni nini. Agent wa Kenya aliambiwa kuwa Mercy amekufa na agent hakuambia familia, alinyamazia. Alinyamaza kwanza. Familia ilijua this year. I think one month ago ndo family ilijua. And Mercy anazikwa kesho. Mercy anazikwa kesho, kesho ndo Mercy anazikwa tangu akufe last year October. Na ile kitu guys imefanya ni imenipush kufanya hii video ni Mercy hakukuwa mgonjwa. News zilifika tu huyo msichana amekufa. Actually ni msichana mdogo ako 21 years. Ni ile tu alikuwa amejikakamua kujituma akiwa mdogo, maybe ya inua familia yao kiasi. And today leo Mercy akafanyiwa postmortem, Mercy Riziki akafanyiwa postmortem ambayo inaonyesha that ana anything inside, mwili yake haina anything, vitu zote zilikuwa zimetolewa akiwa Saudi, kuanzia kidney, kuanzia maini, sijui ndio liver, matumbo, everything hana inside, zilikuwa zishatolewa. And swali yangu ni zilitolewa kwa nini na kwa permission ya nani? Mercy ni Mkenya. Na pia kwingine nalaumu Kenyan government that mtu Mkenya kama huyo anarudi in that condition na hakuna vile serikali inaingililia kusaidia ama kujua ni nini kilimaliza mtu wao ama kwa nini mtu wao amerudi in that condition. Imagine family inapokea mwili kutoka Saudi inakuja inapata that hana anything inside. I don't know. You guys niambieni, kwani hawa Wayahudi wanakula watu? Wayahudi wanakula nyama za watu cause kidney ni sawa, hiyo wanaweza uza, and if walimuua the main target ilikuwa hizo kidney, hizo wanaweza kuwa waliuza. But kitu kama maini, maini ndio liver, kitu kama matumbo, hizo zilitolewa zipelekwe wapi? Zilitolewa zipelekwe wapi? Na kwa nini hakuna mtu mwenye, hakuna vile kina Alfred Mutua sijui kina nani, kwa nini hawaongea about that story? Na since wao ndo wanasimamia watu wanakuja hii Gulf. Kwa nini huyo agent achukuliwe hatua? You know, mimi at some point guys, na mimi vile nafikiria according to akili yangu, I think vitu zingine zikifanyikia Wakenya au maagent wanakuanga wanajua. Everything happens ikifanyikia Mkenya that au maagent kwa wanajua. Manake kama agent ajui kitu, kwa nini aambiwe mtu amekufia Saudi na hawezi sema? Kwa nini? Ni kumaanisha wanakuanga wanajua. So tafadhali government of Kenya, vitu zingine zikifanyikia mtu ako Saudi, hata sisi tunaumia sana, tunatakanga kujua nini kimeua mwenzetu, nini kimefanyikia one of us. We want to know. Tafadhalini hebu ingiliangeni kati. And hao Waarabu wanatufanyanga vitu nyingi cause wanajua serikali ya Kenya hainanga shughuli na kujali kenye kinafanyikia wasichana huku. Vitu zingine zikifanyikia msichana kama huyu, hata government inafaa kuwa imeingililia, imesimama kati kujua exactly what happened to that lady. Kwa nini akafika in Kenya akiwa in that condition? Nini kilimfanyikia? Wanafaa kutaka sana kujua. Ndo kuzuiwe, like izuiliwe wengine wasijipate in that condition. Kuzuilia mwingine asipitie maybe shida yenye Riziki amepitia na asifike Kenya na familia ingine isilie machozi kama yenye familia ya kina Riziki imelia ikizika huyo mtoto. Imagine kuzika mtu wenu na mnajua tu mnamzika, like ni kama kuzika mtu wafu. Mwili wake nusu hakuna. So it's like mumezika mtu half na alitoka akiwa mzima akaenda kutafuta mtu wa 21 years. Hana mtoto, ni yeye tu tegemeo kwao, alafu anauliwa. Tunatoka Kenya tukuje kutumikia Waarabu, but wanatutumia sisi kuongezea utajiri wao. Wanauza our body parts kuongezea utajiri wao, wakati sisi umasikini unatumaliza kwetu. Tunauliwa ndo mtu aongezee utajiri wake.
We unauliwa, familia yenu imebaki na ile umasikini huko wakiteseka, lakini mtu anakuwa aongezee utajiri wake, na serikali ama watu wanafaa kuwa wanaongelea kama kina embassy wamenyamaza. And I don't know, okay, I don't know Kenyan embassy in Saudi Arabia. Nyinyi watu ni kama mnalipangwa na hao Waarabu like kufunikia mambo zingine. I don't know, but hiyo kulala mumelala si ya kawaida. Our Kenyan embassy nye mko hapa Saudi, hiyo kulala kurelax, mumerelax si kawaida hata kidogo, si normal. It's either mnalipwa juu hata nyinyi ni kama mmekuwa wastana Waarabu. Tafadhali serikali, jaribuni mufuatiliange kufuatilia vitu zingine, mjue nini kimefanyikia mtu akitoka akiwa, nini kimefanyikia mtu akiwa Saudi akaenda up kukufa. Jaribuni mufuatilie hata kesi moja, kesi moja tu ya kutisha hao watu, ndo wale wengine tubaki safe. Ndo like kama ni kesi ya huyo Riziki, jaribuni tu kufuatilia hiyo kesi vizuri, ndo wenye wamebaki Saudi na wenye watakuja wakuwe safe, wakuwe mahali ambapo hapana maybe wasiwasi, mtu hana wasiwasi akiongopa atafanyiwa. Lakini sasa wanatufanyia anything because they think they own us. Ni kama yes, wametubuy, ni kama sisi ni mali yao, ni kama yani Mwarabu anakulinganisha wewe ni kama ile kiatu yake anavaanga, anaweza enda atupe kiatu kwa dustbin anytime. Pia wewe anaweza kufanyia anything anytime, juu wewe anadhani alikununua like we ni property yake. Jaribuni mfanye something. It's so sad kuona family zikizikanga watu bila hata explanation mzuri wanapata. Unajua ile unazika mtu, unajua huyu mtu wetu alienda pale akagongwa na gari akakufa, ama akapata accident, ama akangojeka akalala hospitali akakufa, lakini si ile mtu alikuwa mzuri, all of a sudden amekufa. Kurudi Kenya, viungo za mwili hakuna, zimeenda wapi? It's so sad. Na sisi wenye tuko Saudi, nitashinda kuwaambia kila wakati, punguzeni trust kwa Waarabu. Punguza trust yako kwa watu kabisa. If ulikuwa na trust like 90%, ebu reduce kabisa, ipeleke hata 5%. Hao watu they don't deserve any trust. Kitu Mwarabu ana deserve ni wewe ufanye kazi yako in hivyo, fanya kazi, lipwa, the rest wachana nayo. Kwanza usiwahi kubali kama Mwarabu wako amekuzoesha kukupeaka mapanadols kila wakati ukiwa mgonjwa. Usiwahi kubali siku moja akwambie eti oh, tuende nikupeleke hospitali sijui oh, eti hiyo kichwa yako imekuuma sana sijui nini. No. Eti umemwambia mama ati mimi Waiguru naumwa na kichwa, anakwambia twende nikupeleke hospitali. Usiwahi kubali. Don't. Wanapelekanga mtu hospitali, wanaenda wanafanya venye wanataka, wanachukua. Tuliona msichana mu Uganda guys. Alienda hospitali, ni kama ile amebebea Waiguru mtoto, wanaenda hospitali. Kufika hospitali alifanyiwa nini? Kudungwa shindano. Kutrust, alimtrust sana. Kadungwa shindano. Na hivyo ndo alilala. Akaamka bila kidney, anaamuka amefungwa. Amewekwa sijui mabandages. Kurudi kwao Uganda kidney hakuna. Be careful. Don't trust so much. Niliwaambia kwa Mwarabu, zoeana na katoto. Hao watoto ni wazuri sana kuzoeana na wao, lakini hao watu wazima. At some point mimi I doubt kama Saudi iko in planet Earth. Hii country zile visanga ziko huku ndani. He, hata niko hii Saudi lakini we guys. I doubt kama hii ni planet Earth. Sisi ni kama tuko kwingine tukisemaga tu tuko planet Earth cause vitu zinafanyika hapa. Za maajabu guys, za maajabu. And ni maiti nyingi sana za Wakenya ziko hapa Saudi, but since government yetu ya Kenya iliamuanga tu tukae hivyo, like waliamua ni kama we don't exist. Wanangojanga tu kaushuru end month wakate. Tukituma pesa mnakata kaushuru kenu, na ni hivyo, hata hamshughuliki kujua mwenye ametuma ako kaushuru ako aje. So sad. So sad. May Mercy Riziki rest in peace. Apumzike tu. Ndio tutasema aje. But ni uchungu sana kuona mtoto wa kipekee anazikwa hivyo na watu hata wamejua. Hata ni uchungu kwanza hiyo ya kujua eti wanazika mtu bila viungo zake za mwili. Hiyo ni heartbreaking sana sana. Mungu ape hiyo familia nguvu.